Lakini sehemu moja ya ajira ni watoto wangu wa machinga, wameamua kujiajiri wenyewe, na kwa sababu wameamua kujiajiri wenyewe, serikali na mama atafanya kila analoweza kuwapa nguvu ili muendelee kujiajiri. Yangu kwenu wanangu ni kama alivyosema waziri wa fedha, soko lile tutalijenga tulimalize, ili tupate pahali pazuri pa kufanyia biashara zetu.
Mheshimiwa RAIS kwenye ziara yake alituahidi kutuletea kiasi cha shilingi milioni 700 kwa ajili ya ujenzi wa soko jingine la machinga. Kwa hiyo tunaendelea kuzisubiri hizo pesa ambazo Mheshimiwa RAIS atazileta, nazo tutaangalia tunapeleka wapi katika hayo maeneo ambayo tumeyataja, ama kwenye maeneo mengine ambao wenyewe vijana wa machinga watapendekeza wapeleke, na tutaona yanafaa kwa ajili ya matumizi yao. Kwa hiyo niseme swala hili tunaamini ndani ya muda mfupi kuanzia sasa litakaa sawa na litaisha. Na tunashukuru vijana wenyewe wafanyabiashara wadogo wadogo wameanza wenyewe kuingia pale. Ukipita pale baba utaona tayari kuna vijana wameanza kupanga pale. Machinga tayari tutawaita kwa ajili ya kuongea nao, wale ambao wamesalia waweze kuhamia kwenye eneo lile la soko la Mlandege.
Serikali itawapendeza, wanaweza kutengeneza mchakato ambao unaweza kuruhusu watu waendelee kufanyia biashara maeneo haya, huku huko kwingine wakiendelea. Itawasaidia sana machinga kupatengeneza, kupachangamsha hapa Mlandege, ili hali kule waliko wakiendelea, alafu tukatafuta tarehe moja pamoja, siku moja tukafikiri kuhamia hapo ambapo serikali itakuwa imeandaa mazingira mengine wezeshi kwa namba nyingine ya machinga ambayo itakuwa imebaki.
Viongozi wamesema kuwa lile soko litakapokuwa limekamilika kututosheleza sisi wote ndipo tutakapoondoka. Kwa hiyo bado soko halijakamilika. Likikamilika tutapewa taarifa. Maana sisi wote tunaonekana sisi ndio waharibifu wa barabara, tunachafua mazingira, tuko barabarani. Kwa hiyo hawezi akaondoka mtumba alafu mboga mboga akabaki barabarani. Hawezi akaondoka mboga mboga wakati wote ni tuko barabarani. Kwa kama tunaondoka tuondoke sisi wote twende soko moja. Sisi tumelizia pale mlango litakuwa limekamilika wote, machinga wote anaitwa machinga aende kwenye soko linalomhusu la machinga.
Kwa sababu kama vile saa tuna mambao haya tulionayo huku kwamba tumeondoka nayo tumeenda nayo kule, lakini kama ataweka formation kweli, kauli ya mama wakaipata aliposema ametoa hela atujengee soko, sisi hatuna pingamizi yoyote, na tuko hapa kwa sababu ya hilo, tunasubiri.
Mifumo tayari imeshaonekana ya ujenzi, lakini sisi ambayo kauli tunaizingatia ni kauli kuu ya mheshimiwa wetu Samia Suluhu, mama rais, ya kusema kwamba anatujengea soko la kimataifa ili wamachinga tunapotoka tusinyanyasike. Tukifika pale kila mtu anakuwa na mlango wake. Na ndio kitu ambacho sisi tunasubiria.
Kwa hiyo tunaamini eneo hili ni kubwa, linaweza likawa na vibanda zaidi hata 5,000. Lakini hatuwezi kulitumia ile eneo lote machinga. Tunafikiri tumika hata eka 2, alafu eka nyingine zote zifanye uwekezaji mwingine. Ninaamini kwamba machinga kwa zaidi ya 1,000. Lakini ukweli kamili hakuna mtu anajua idadi ya machinga hapa mjini. Nje ya machinga wenyewe ambao pia nao wanaongezeka na wanapungua kulingana na pressure ya wanavyotafuta wenyewe. Kwa sisi tunajua machinga mashine tatu wako zaidi ya 426. Ukienda Tembo Bar wako zaidi ya 85. Ukienda stendi wako zaidi ya 156. Ukienda Miomboni juu, Miomboni chini, Posta na kadhalika.
Hao wengine wanapelekwa wapi?
Wote. Kwa hiyo katika hali ya kawaida tunaamini katika hapa Mlandege. Kwa hiyo tunayo imani kwenye ramani ya hapa tulipo, haya mabanda mnayoona yamezunguka. Lakini mwisho wa siku ramani inaonyesha na cross yanakwenda mpaka Samola. Samola pia ita cross, itakuja nyuma ya Mzungu. Itarudi tena. Kwa hiyo tuna vibanda zaidi ya 800 700 hapa. Kwa hiyo tunaamini kwamba namba ya kwanza 150 ni mwanzo wa mapato nafikiri ya ndani ya halmashauri na kujipiga piga halmashauri yenyewe. Mheshimiwa RAIS alituahidi milioni 700 ambazo nadhani zipo kwenye mchakato zinakuja. Zitakapokuja tunaamini watatuwekea kwenye haya maeneo, tutajenga labda vibanda zaidi ya tuchukulie kama 400 hivi, labda kibanda kimoja labda milioni 2. Tuchukulie 400. Kama itakuwa 350 400 basi vitakuwa kama karibu 500. Baada ya hapo pia itatafutwa fedha, wataongeza vingine hapa hapa Mlandege.
Fedha za Iringa milioni 700 bado zipo kwenye mchakato, na kwa maana kwamba Wizara ya Maendeleo ya Jamii imeendelea kufanya process hizo ili fedha ziweze kutoka, lakini pia baadaye Wizara ya Maendeleo ya Jamii kwa kushirikiana na halmashauri yetu bado wanafanya utaratibu wa kuhakikisha hizo fedha milioni 700 zinatoka ili ziweze kufanya nini? Kutumika kwa matumizi ambayo tuliombea. Ikumbuke kwamba Mheshimiwa RAIS kwa mapenzi yake alipokuja Iringa, alizitoa hizo fedha ambazo wamachinga wakiongozwa na viongozi wa Machinga Iringa wakishirikiana na katibu wa Iringa Machinga Network Joseph Mwanakijiji, mwenyekiti Yaya na mbunge Jessica na viongozi wengi wa serikali ambao walikuwepo siku ile, walipaza sauti kwa pamoja, wamachinga kwa pamoja, fedha zikatoka.
Kwa hiyo kinachotokea sasa hivi ni kwamba tu expect kwamba zile milioni 700 ambazo ni ahadi ya RAIS tunaweza tukazipata wakati wowote, kwa sababu mwezi wa 8 amekuja, amefanya ziara, ameona uhitaji, amekubali kutusaidia. Kwa hiyo maanake bunge lililokaa mwezi wa Disemba limepitia baadhi ya hivyo vitu, limepitisha. Kwa hiyo sasa tunaanza kutegemea kupokea. Unakuta kwa miezi 6 iliyopita kuna mambo ambayo yameenda kufanyika. Kwa mfano, tulikuwa tuna project kubwa ya ujenzi wa madarasa karibu 9960 sijui katika nchi nzima. Unaona? Hiyo tumeshaifanya, tumemaliza. Nia na madhumuni kwamba watoto Januari waanze. Sasa hizi zingine kwa mfano za kutengeneza masoko ya machinga kama ila kwetu, kwamba muda wowote tunaweza tukapata hizo fedha na mambo mengine mengi ambayo yalikuwa yameahidiwa. Kwa mfano tuna barabara za TACT ambazo tulikuwa tumeahidiwa. Zile nazo zinakwenda kwa phase. Kuna miji ambayo imekwenda phase 1, Iringa tunakwenda phase 2.